Siwezi kuzini. Kama uwezi utaendelea kusubiri.
Sasa Nana, inawezekana vipi mali uko shambani unashindwa kuchimbwa hata kidogo?
Unamaanisha unauziwa mbuzi kwenye gunia au?
Nielewe basi Nana, nimekumisi eti kidogo tafadhali.
Niache.
Walau kidogo tu.
Siwezi, nimekuja kukuona tu kwa hili.
Nana.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade. Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Karibu dadangu.
Sina baya dadangu, kama unavyojua tena kushachangamka huko. Sasa nisikilize mdogo wangu. Yaani mimi nataka unitengeneze, yaani uache uvivu wako wote, ufundi wako wote umalizie. Nataka nipendeze kiasi kwamba nikitokea mbele za watu, watu waseme yes, huyu ndio Miniva.
Hapo wewe unanijua vizuri, kwa ndipo sina baya. Hapa ndo nimefika kwa Mwantumu Saruni. Unanielewa? Yaani hapo bila shaka kabisa, hapo ukitoka unang'aa wewe. Yaani kama kutulia hapo ukitoka unang'aa wewe. Sema ni kingine. Hapo hapo. Chukua wapi mbona hapa? Sijawahi kushuhudia.
Yangu nimepata mwanaume, bwana, mume, handsome boy, yaani majina yote ya kwake.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade.
Kaifa ndugu wangu ya nyumbani.
Nyumbani bwana sio kwema. Nyumbani sio kwema. Shemeji yako Miniva si mtu wa kunifanyia mimi haya anayoyafanya. Hivi nimemkosea nini mimi kaka? Nyumbani kumekuwa kwa moto, nyumbani kunaunguza, nyumbani kumekuwa hapakaliki. Tatizo ni nini haswa?
Nimeshafikia hilo. Sasa ninachokuomba, tujaribu kufanya uchunguzi.
Uchunguzi gani kaka?
Itabidi tufanye uchunguzi, na ukishagundua usipoteze muda, uje kuniona ili mradi tujue nini tufanye.
Kaka, mimi naona swala la uchunguzi hapa hakuna. Na mimi nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Mimi hivi karibuni tu yametokea mabadiliko ya ajabu kabisa pale nyumbani kwangu. Miniva si mtu wa kuniandalia chakula, Miniva si mtu wa kuniwekea maji nikaoge, Miniva hana huduma yoyote na mimi ya kimke na mume. Kaka, nimemkosea nini?
Sasa nacheka kama mnaniliu. Ngumu shoga. Hayo baba wa wapi? Tabia. Maana kama tunavyojua mama mtaani kwetu mtu ongee vizuri.
Mdogo wangu na wewe chokochoko. Aka hata sikwambii. Wangu mwenyewe.
Hapo kwanza nicheke. Yaani mimi niende wapi dada? Hapo unataka tumjue wewe bwana wa mtaa gani?
Sasa mdogo wangu nataka nikwambie ili niweje nataka mchukue nini? Hey! Aka, sasa mbona mdogo vipi? Wangu mwenyewe tena unataka kunitajia tajia mwenzangu wao kinanienda mbio mie. Nafua.
Na kile kidogo.
Wewe naye unataja taja vipi viuozo hivyo eh? Mwanamume ana mvi kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye kucha zake za miguuni. Zote mvi, unanitajia kitu gani? Mtu mwenyewe ashajishia. Ukutana ningejua kama ndo maisha yenyewe ndio ingekuwa hivyo kwa na yule mzee. Nimehisi kwamba sija kutoa rushwa kwa wazazi wangu.
Usiongee ukamaliza dada.
Bado nichana mimi sikwanza simtaje matapisha hayo nitatapika hapa.
Hivi subiri.
Kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Hapana mdogo wangu, ninachokwambia kitu kimoja. Uchunguzi huleta maana. Yaani kinachotakiwa ufanye uchunguzi.
Ukishafanya uchunguzi uje uniambie kama ninavyokuambia, kwa sababu vipi hapo yaelekea kuna tatizo, haiwezekani. Mbona kipindi cha nyuma alikuwa anafanya, anaweka maji, kila kitu anafanya, leo iwe hivi, wewe huoni kama kutakuwa na tatizo?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ukweli kwamba kaka, nimechoka yako hapa.
Hapana, usichoke, usichoke, yaani haitakiwi kuchoka.
Eh?
Mimi nakusisitiza hivyo hivyo, tuendelee kufanya uchunguzi, kwa sababu hawa wakina mama ni wa kwetu sisi. Inabidi sisi lazima tuwe na busara sana katika kuishi nao. Unapokosa wewe mwenyewe kuwa nani mtu mwenye busara na ukawa na hasira hasira, kwa kweli inaweza kukukosti. Utamwacha mwanamke huku bado unampenda.
Kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade. Imbigiri kuwade, kuwade, imbigiri kuwade, kuwade, imbigiri kuwade.
Kama hivyo unavyoona hapa mazingira ya maskani kumepwaya, raia amepotea, tumepoteana ni kiufupi.
Vipi ule mpango wa jana mwanangu? Ulifanikiwa?
Mpango gani unaongelea kuhusu nini yani?
Acha kujizima data ndugu yangu. Si mpango ule wa jana ambao uliuseti pale maskani, mazingira ya yule mtoto.
Unamwongelea nana?
Sasa kumbe nani?
Ah! Mwanangu demu jana amechomoa. Amechomoa. Ametoka kwao, amefika pale mpaka nyumbani, kanikuta niko nje kwenye ngazi nimetulia. Sawa. Kaja pale tukaongea, nimekuja kusalimia, sijui kukuona, sikia unaumwa, unampigia simu ajisikia vibaya. Nikamwambia ndio, lakini hatuwezi tukaongelea hapa ndani, tuingie basi. Hatuwezi tukaongelea hapa nje, tuingie basi hata ndani. Wala rafiki yangu kakaza, kaishia mlangoni ninavyokuambia. Ndani hajapaona hata kulivyo. Yaani hata ndani hajaingia. Mlangoni pale kwenye ngazi kimeza kile kibaraza ndio kaishia pale, kagomea pale.
Sasa mlangoni ulishindwa kujiongeza mwanangu, mbona feli ndugu yangu?
Ndugu yangu, kila kitu kina utaratibu wake. Huwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho hakihitaji. Lakini pia mimi naamini kwamba yule mtu atajaa kwenye mfumo wangu mara moja tu. Maana kuna issue nishamuangalia kwenye mfumo wangu, siku moja naamini atajaa. Na kijaa sibakishe game ugenini wala, yaani lazima nitie kamba zangu.
Sema mwanangu, wewe una uvumilivu sana. Yaani mimi siwezi, miezi 6 yote namfuatilia demu mmoja tu.
Karibu shoga yangu. Karibu sana.
Asante rafiki yangu.
Sasa utoka hapo.
Yaani huko nitokako si salama kabisa.
Shida nini tena? Maana nakuona kabisa hauko sawa.
Hivyo unaweza kuamini kuwa yale maneno yako unaniambia juzi, yaani nimeanza kuiamini kwa 100%.
Maneno niliyokuambia juzi nimekuja kuyaamini sasa hivi. Shida ni nini ambacho kimekukuta mpaka ukaingizia hayo maneno niliyokuambia juzi? Una changamoto gani kubwa? Maana sikuelewi tangu umefika.
Yaani hata sijui nianzie wapi rafiki yangu. Yaani ninavyokuambia tangu jana mume wangu alivyoondoka asubuhi kwenda kazini mpaka sasa hivi karudi. Na sijui yuko wapi. Simu zake hazipatikani. Sijui nifanyeje.
Kwa hiyo ni kama picha inakuja.
Alafu kinachoniumiza zaidi, nahisi pale mtaani kuna mwanamke atakuwa anatembea naye.
Lakini hayo yote unayotaka kwanza kunieleza sasa hivi, nilikuambia mapema sana, ukaniona kama nataka nikuingilie kwenye ndoa yako, nikuvunjie ndoa yako shoga yangu, lakini nimeona mbali, si unanielewa?
Lakini rafiki yangu, pamoja na hayo yote, sikutegemea kama mume wangu angeweza kunifanyia hivyo. Mapenzi yote naompa, nampa upendo wa dhati, namfanyia kila anachokihitaji. Kwa nini ananifanyia hivyo mimi rafiki yangu? Wapi nimekosea?
Miezi 6 kawa queen yeye au kawa Miss Tanzania labda anakojoa bia. Alafu mademu wako kibao tu mwanangu. Sijui kwa nini unateseka kwa demu mmoja, alafu demu mwenyewe hata sura yenyewe sidhani kama ndo ile sana. Shtuka bwana.
Unajua mpaka sasa hivi nichokielewa kwamba huenda kuna mambo yaelewe. Okay, vipi kuhusu wewe demu unaniambia?
Sasa hapo ndo penyewe. Oya, mimi mipango yangu tayari yote, kila kitu iko sawa. Mimi nimesha set mipango, mtoto nimeshampanga, tumeshaelewana. Ila kama unavyonijua, Slogan yangu ni ile ile. Gusa achia twende kwao. Nikiona haeleweki, mapema sana.
Basi raundi hii usije ukatumia pesa vibaya kama mwanzo. Onga sawa, onga, lakini isipite kiasi.
Ndugu yangu, mapenzi pesa. We vipi? Tumia pesa. Utakuta ndio maana unakataliwa miezi 6 kwa sababu hutoi hela babu. Shtuka mjini hapa. We vipi?
Pesa sio tatizo ndugu yangu. Kuna wakati naweza kusema sijui yule demu hana hisia na mimi, yani hata sielewi. Lakini tunaongea mambo mengine fresh, lakini ikija kwenye swala hilo tu. Hilo swala tu basi anakupa kama mbogo rafiki yangu.
Sasa mimi nakupa mbinu. Siku moja wewe tu shika burungutu lako la hela.
Okay, acha tuone raundi hii utacheza kama nani.
Sasa kumbe nani? Pele.
Wewe unatafuta ushauri. Tuachane na hayo yote ambayo yanakuja kuendelea. Ninachotaka nikwambie, kuwa mpole kwanza kabla ya yote, kwa sababu hizo taarifa nilikupa mapema. Ukiangalia na mazingira ya mtaani kwako ambayo unakaa, kuna vidada tofauti, wanafunzi wa chuo ndio wamejaa. Ukiachana na hao wanafunzi wa chuo na tabia zao, ile nyumba ya pembeni pale, kuna wale wadada ambao wanajiuza wanakaa pale.
Unaponi ambapo unazidi kunichanganya kabisa. Unajua yule ni mume wangu.
Sio kama nakuchanganya na kuelekeza. Ukirudi huku ndani kwenu, kuna mtoto mwenye nyumba ile aliyoachika na wale wengine, wale ndo balaa tupu ambao limejaa pale. Kuwa mpole, tulia. Nitakapokutana na shemeji, maana hapa ndo njia yake kwa naenda nyumbani, muda wote na saa yoyote nitamuita, nitaongea naye. Sitazungumzia kama ulikuja ukaniambia au ulikuja ukafanya nini. Nitajua jinsi gani ya kuongea na shemeji vizuri kabisa. Lakini hao masuala kusema ukianza kulia hapo kuwafadisha majirani na ukiangalia hapa eneo la biashara, umenielewa shoga? Kwa kuwa mpole, tulia kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Utulie. Karibu.
Asante, sasa hivi
Salama.
Salama.
mko poa?
Uko poa.
Tuko poa kabisa.
Haya, mimi niwaletea hichi kichwa, nataka mnifumue nywele.
Haya, karibu.
Karibu kaa hapo.
Nimewaletea hichi kichwa, naomba mnifumue nywele maana kinaniwasha huku kichwani.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.
Ehe, shoga yangu. Nimekuletea mzinga vizuri tu. Na wewe ukafanya mambo yako vizuri tu, ukaamua kuuchongea mzinga barabara. Lakini mwisho wa siku sasa umeamua kutibua nyuki wako kila sehemu utakayokaa bibi wewe. Hivi unanielewa ninachokiongelea hapa? Naona hujanielewa, ila pia hujachelewa. Umeona ukimbilimbili wangu humu ndani? Kashaanza kuzipata za chini chini. Kama bwana wewe unatoka na yule mtu. Sasa isije siku ya siku hapa nakuja kuumbuka mimi mtu mzima nabaki macho tafikiri naangalia jua. Achia na achia ngazi bibi.
Shoga yangu huko usifike. Nisikilize sana kutoa wasiwasi. Mimi mtoto wa Kimakonde, sawa eh? Mafiga haya matatu na yamudu vizuri sana. Yaani kama niliteleza kidogo tu na sasa hivi nitakula kama komando. Yaani taratibu mtu yote hawezi kujua. Yaani usiwe na wasiwasi. Hajui mtu yoyote.
Sasa nisikize nikwambie, huo komando wako mbele yetu kuna komando kipenzi. Kama wewe komando shoga yangu, na kama unasema umefundwa, hata hao makungu na manyakanga pia wanaachika upo na wanaumbuka na wanafumaniwa. Sasa ndugu yangu likibumbuliko tena ukome na ukomae, usije ukanitaja kwa sababu unanijua vizuri. Ukinitaja mziki wangu nitakao kuachia hapa, sijui utafunga na kibogo gani ili ucheze.
Ehe, sasa ndugu yangu unanikataa tena.
Sio nakukataa shoga yangu, na ndio maana leo nimekuita bila yule Kizabinzabina, kwa sababu mwisho wa siku masikio yake alivyokaa utafikiri punda na punga hewa. Akija kuyamwaga bibi na mimi nimemwagika. Sasa utamwagika peke yako.
Ndugu wangu nimeelewa, ila shoga yangu ulijuaje? Bora sasa nitafuta mapema, maana anapiga bako.
Na ndio uweke makalio vizuri maana hizo fimbo. Usinisahau shoga yangu. Ukienda huko kavibebe vizuri uniletee. Sio tena umeenda umalizie huko huko tumbo tungunyu umelala chali, wewe unapumua hewa nzuri, mimi shoga yangu tena naanza kupumulia mipira staki. Shoga nitajua nitakulipeleka wapi. Udugu wangu nimekuelewa, vichipsi chipsi tu vikuku.
Miniva mke wangu, leo nina mambo mengi sana nataka kuzungumza na wewe, japo nitazungumza kwa uchache. Hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika ndoa yetu. Huwa tunapishana Kiswahili, tunagombana, humo chumbani moto huwa unawaka. Lakini kwa sababu leo nimepata nafasi ya kukaa na wewe hapa na kupumzika, na nyumba leo ina utulivu, nimeona ni bora nizungumze ili tujue tatizo liko wapi. Kama tatizo ni wewe ujirekebishe, kama tatizo ni mimi nijirekebishe. Kwa hiyo tafadhali sana mke wangu, naomba usinifiche kitu chochote kile. Hebu niambie tatizo nini?
Mume wangu, mimi sina tatizo lolote lile, niko sawa kabisa, ila kuna kitu kimoja tu ambacho sikipendi. Mume wangu, unachelewa sana kurudi nyumbani. Yaani kurudi kwa kweli nyumbani hapa ni saa 5, saa 6. Kila inapoitwa leo, hamna siku kae kwamba ufikirie kwamba urudi nyumbani nimwahi mke wangu. Hakuna. Mimi ni mwanamke, najisikia vibaya sana. Kila mtu kishafika saa 2 kaingia na mtu wake ndani. Ni tena kimya mpaka saa 6 urudi wewe. Siwezi kujisikia vizuri, najisikia vibaya. Yaani ni hivyo tu.
Miniva, unachozungumza ni kweli, lakini wewe unafahamu ni jinsi gani mimi utafutaji wangu ulivyokuwa mgumu. Isitoshe sina usafiri wangu binafsi, tunatumia magari ya umma. Hivyo basi foleni, harakati zote za barabarani, mpaka napofika hapa mke wangu muda unakuwa umekwisha. Kuna baadhi ya mambo watakao samehe na kuyavumilia. Hivi tatizo ni hilo tu au kuna kingine?
Yaani mume wangu, kama kuvumilia, nimevumilia sana, yaani mpaka limenifika hivi. Yaani mume wangu wewe huna muda kabisa, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hamna siku sema leo Jumapili basi niwahi kurudi mapema nimwahi mke wangu. Wewe una hicho kitu. Ni kama msaafu. Yaani unavyoenda ndivyo hivyo hivyo. Mimi bado damu mbichi mume wangu, nahitaji kukaa na wewe. Tuwe tunacheza, tunaongea, tunadonoa kidogo hivyo. Lakini huo muda sina. Lazima nafsi yangu iumie.
Sasa mbona tatizo ni dogo sana alafu hukumu unayonipa ni kubwa? Miniva, huniandalie chakula, huniandalie maji ya kuoga, sipati haki zangu za msingi mpaka za kindoa. Tatizo ni kuchelewa tu. Kama kuna shida nyingine yoyote nahitaji uzungumze na uitoe ili tusafishe hivi vinyongo tulivyo navyo kati yetu. Shida ni hiyo tu basi, hamna nyingine.
Sababu ni hivyo tu mume wangu.
Basi kama shida ni hiyo, mimi nakuhakikishia kuanzia kesho nitakuwa nawahi kurudi nyumbani. Ila na wewe pia naomba ubadilike. Hivi visirani visirani, kununa nuna kusiko na sababu, naomba mke wangu uviache, kwa sababu mimi bado nakupenda. Nimekuchagua wewe kwa ajili ya kumaliza maisha na wewe. Sawa?
Nimekuelewa mume wangu. Ile na ile tabia ya kununa ulisema tu nimekasirika. Yaani ile siku nisingekasirika, tusingekaa hapa leo. Si unaona leo huko tunaongea, tunacheka, tunafanya hivi kwa sababu nimefanya nini? Nimekasirika. Na nilifanya kusudi tu.
Ndio.
Hapa mimi leo ninafu, yaani nafsi yangu imesuzika kabisa.
Ah bwana.
Na amani ya kutosha, haki ya Mungu.
Wewe vitu vitatokea tu.
Unabwata tena.
Sasa sikia, nahitaji wewe yaongee uyafanye kwa vitendo. Sawa mke wangu?
Usijali mume wangu.
Ndio.
Mimi nitayafanya.
Kingine ni hivi, kaandae chakula cha usiku mapema na uniambie chakula gani. Pika kile chakula ambacho unachokipenda ili tuwahi kulala.
Pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade, pimbigiri kuwade, kuwade.